Kijana ameshangaa, anasema mimi nimekuja kumwambia hivyo, ni ambia ami, sikufikiria kama kukuambia itakuumiza, lakini ni kwa sababu ya shida tu ndio nimekuomba. Kama ningejua itakufanya hivi singekuomba. Ule ami anaambia mimi silii kwa sababu umeniomba. Ile kukaa kwako katika majlis kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi zako. Angalia fadhila hiyo. Kwa hivyo si bure, haukai bure. Na leo ni Sunday, sidhani kama kuna watu wanaenda kazi ama nini, kwa hivyo tusiharakishe, tutulie inshallah. Tutazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambayo imekusanya manufaa mengi sana na ni katika jawami'ul kalim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ihris, fanyia pupa, endea mbio, ala ma yanfa'uk, katika mambo ambayo yanakunufaisha. Kitu kingine, wasta'in billah, na umuombe Allah msaada, muombe Allah nisaidie. Sisi tumeshafundishwa na Qur'an, hakuna kuomba msaada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vitu ambavyo mwanadamu hawezani nayo ni Allah. Ndio maana katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Sasa katika fursa ambayo kwamba umepata Muislamu ya kunufaika ni Allah kukupatia uhai na pumzi kuwa ndani ya Ramadhani. Katika kisa nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyika wakati wake, walikuwa ni mandugu wawili. Mmoja aliingia katika ghazwa ambayo ilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastushhid, akapata shahada. Na shahada ni cheo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akikufanya wewe ni minashuhada, hiyo ni katika cheo kubwa sana. Kitu ya kwanza ni kwamba shahidi hawaingii motoni, shahidi ni direct janna. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hiyo ni cheo yao, na shahidi anasamehewa na damu ya kwanza tu inamwagika kwa ghazwa. Baki hai baada ya mwaka mmoja akamfuata ndugu yake pia akafa. Sasa hivi kidogo utanichanganya mjue, mimi sipendi mambo ya kurekodiwa rekodiwa, weka hivi kando. Sasa ndugu zangu, huyo alikaa mwaka mmoja baada yake. Baada ya mwaka mmoja akafariki pia yeye. Talha, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaota, akalala akaota. Katika ndoto amemwona ule shahid amesimama, alafu ule mwingine amekuja amekufa baada yake, amekuja akaingia janna mbele yake. Ule ambaye aliishi mwaka mmoja baada yake alikuja akaingia janna mbele yake. Ule shahid bado anasimama, ule mwingine amempita ameingia janna. Sasa Talha hakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alianza kurudia masahaba, mmejua bana, mimi jana niliota fulani na fulani, yule aliyekufa fi sabilillah alikuwa amesimama ala babil janna, wa akhuhu alladhi mata min ba'di dakhala aljanna qabla, yule ndugu yake aliyekufa baada yake yeye aliingia janna mbele yake. Hii story ikaenea Madina, kamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupinga, aliwauliza madha taajabun, nini mnastaajabu nini? Ataajabuna annahu dakhala aljannata qabla, mnakuwa na wasiwasi, mnastaajabu kwamba vipi ameingia janna mbele yake, na kwa sababu huyo amekufa mbele yake, tena amekufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kitu moja, alaysa huwa aisha sana baada, je, hakuishi mwaka mzima baada yake? Sema bala. Lakini mwaka mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja nini? Anambia alam yudrik Ramadhan, je, hakuipata Ramadhani huyo ndugu yake? Wasajada sijidata kadha wa kadha, kaambia baada ya kukuta Ramadhani na amesujudu sijida ngapi kuliko ule ndugu yake mwingine. Sijida za tarawih peke yake ni ngapi? Nyingi, sio? Imagine tarawih 30 yote usali, hizo ni daraja ngapi? Sala ya faradhi zote kuanzia mwaka mzima ule ndugu yake afariki, yeye alikuwa anaswali tu. Hii chance ya Ramadhani ikamfanya apande cheo mpaka aingie peponi mbele ya ndugu yake, kwa sababu amepata fursa. Sasa hii fursa wewe ukipata, ndugu yangu Muislamu, unafaa unufaike nayo. Kitu ya kwanza ikufae wewe, kalbi yako, watoto wako, familia yako, na ifae Waislamu pia, kwa sababu ni msimu wa kufaidika, wa kunufaika.
Anasema Ibn Rajab rahimahullah katika kitabu yake Lataiful Maarif akizungumzia Ramadhan, anasema saum shahru Ramadhan, hii shahru Ramadhan ni shahru saum, ni shahr, yani ni mwezi wa kufunga. Walam yarid fil Qur'ani shahrun bismihi illa saum, illa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala hajataja mwezi yoyote ndani ya Qur'ani isipokuwa Ramadhan. Hata zile miezi mitukufu minne haijatajwa. Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hajataja ni zipi, na katika hizo nne Ramadhani haiko ndani. Kama ulikuwa unafikiria Ramadhani katika hizo miezi nne, haiko. Hizo miezi Dhulhijja, Dhulqaida, Muharram na Rajab basi, na haijatajwa kwa Qur'an. Mwezi gani imetajwa kwa Qur'an? Ramadhan peke yake, peke yake. Hii inatosha kuwa ni sharafu ama si sharafu? Sharafu kubwa. Yaani mwezi zote ikanyamaziwa 11, ikatajwa mwezi mmoja. Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Amri ni nini? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Amri sasa inakuja hiyo tukufu ya hii mwezi ni kwa sababu ndani yake imeteremka Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anaipatia hiyo sharafu, na kwa sababu imeteremka Qur'an ndani yake, ikatajwa ndani yake Qur'an. Kitu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani ya Ramadhan Lailatul Qadr, siku moja ambayo ni bora kuliko miaka 83. Siku moja inashinda miaka 83. Unajua, mimi nafanya muhadhara na watu wa nje, mara nyingi tunazungumzia mambo ya roho. Tukizungumzia mambo ya roho, Waislamu wananyamaza. Sasa inakuwa tu Waislamu hawajui mambo ya roho, mambo ya roho ni sisi tu ndio tunajua, lakini hakuna dini ambayo imetenga watu spiritually kama Uislamu. Uislamu umekuwekea mambo yako ya roho safi mpaka ikakuwekea sharti ya wewe kufaulu ni kuwa na roho ambayo imesalimika. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Angalia vile Uislamu imekaa imebase sana kwa spirit ya mwanadamu na roho yake, ili huyu mwanadamu roho yake ikisafika, mwili wake tayari ushasafika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna fil jasadi la mudgha law salahat salaha jasadu kullah, katika mwili kuna kipande cha nyama ndogo sana. Hii kipande ikiwa nzuri tu, mwili yote inakuwa mzuri. Hii kipande ikiharibika, mwili yote khalas ishaharibika. Kwa sababu wallahi hakuna faida unamkuta mtu ni mzuri kimwili, kama ni kijana ni handsome, ni mzuri, lakini ana roho chafu, ni mtu ambaye ako na hasad, hataki kuona khairi mwenzake. Ni mzuri huyo mtu kweli? Si mzuri. Lakini unaweza kuta mtu ambaye uso wake labda haikuvutii wewe, haiko unavyofikiria wewe mtu mzuri huko, lakini kalbi yake mashaallah, kama vile Bilal. Bilal alikuwa sura yake ni tofauti na sura ya watu wa Maka, watu walikuwa wakimuona tofauti, lakini kalbi yake ikawafanya awe ni bora kuliko wao, mpaka ikifika wakati Bilal hajaadhini, Jibril anashuka anamuuliza, ya Rasulullah, kwani leo vipi? Adhana ishaadhiniwa, lakini Jibril anashuka kwa sababu aliyeadhini si Bilal. Mza Bilal vipi? Bilal kwa mbona Bilal hajaadhini? Bilal ni nani? Bilal ni Mwafrika kama mimi na wewe, ngozi nyeusi. Nini imemfikisha hiyo daraja? Taqwa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio imemfikisha huko. Taqwa inapatikana wapi? Katika qalbi. Ataqwa hahuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqwa iko hapa ndani ya kalbi ya mtu, hapo peke yake ndio taqwa inapo. Kwa hivyo mahali ambapo taqwa yako iko, ile kitu ambayo itawekwa ndani ndio itaiondoa ile taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba watu wote wakiwa na kalbi safi, ala fitra, juu ya fitra safi ambayo inajua Mwenyezi Mungu yuko, hata kama haijui namna ya kumwabudu mpaka baada ya kupata sheria, lakini kalbi zote zilikuwa safi. Na hii kalbi ni kama sponge. Sponge ukimwagia maziwa, ukifinya hivi itatoka nini? Maziwa. Ukimwagia maji, ukifinya itatoka maji. Hivyo hivyo kalbi yako, kitu utaweka ndio itakuwa inatoa, na ile kitu ambayo kwamba utaiweka mbali nayo, kalbi pia itakuwa mbali nayo.
Kwa hivyo ukitaka kalbi yako ikuwe inatoka Qur'an, lazima uiweke Qur'an. Ndio kalbi ikuwe inatanguliza Qur'an kwa kila kitu. Kalbi yako ukiweka dunia, itakuwa inatoka tu dunia, kila kitu. Ukiongeleshwa tu, wewe ni mambo ya dunia, wewe ni mambo ya nini, ili wewe kujinufaisha na kalbi yako kupata manufaa. Hii ndio msimu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu kwa kitu ambapo kwamba hajakirimu ile umma nyingine. Wale umma wengine hawakuwa na somo ambayo iko na Lailatul Qadri ndani, mpaka walikuwa wanatamani maambia wengine wako katika hii umma kwa sababu ya nafasi ambayo tumepatiwa. Wewe unafikiria tuna deserve? Mimi kwa upande wangu mimi si deserve, mimi naona si deserve. Allah ametukirimu sana fauka ya zile ambayo tunastahiki. Hatujafanya kitu ambayo tunastahiki yote. Ndio maana wakati Allah ametupatia hizo neema yote, tunafaa kufanya kazi sana mpaka tuonekane kwamba basi tumestahiki. Hivyo tu, kwa sababu sisi hatustahiki. Wewe niambie, uko na fadhila gani ama wewe ni ubora gani uko nayo mpaka ukisali siku moja uhesabiwe ati ni mtu aliyesali miaka 82? Wewe uko na fadhila gani? Uko na fadhila gani mpaka upatiwe ibada ya alfu shahr? Uko na faida gani wewe? Uko na fadhila gani? Uko na ubora gani? Hakuna. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Allah ametuhurumia, ametukirimu. Sema ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wapatiwe. Aya, wewe umepatiwa zawadi kama hiyo bado tataghafal, umeghafilika nayo. Hauoni hata kama ni zawadi, hata kama ni kitu. Watu ambao ummati Muhammad tunashindana nao katika umma ambao zimetangulia, kina Nuh, kina Ad, kina Thamud, walikuwa wanaishi miaka nyingi kushinda sisi. Watu wanaishi miaka 900, miaka 500, miaka 300. Ndio tuko pamoja nao mashindano ya kuingia janna. Wao wanataka janna na sisi tunataka janna. Na sisi umri yetu miaka 70, 80, nikienda sana miaka 100. Hakuna mtu ambaye ameishi miaka 200 yuko katika hii umma, miaka 200. Wacha hata mambo mengine, sisi ambao tuko kwa hii msikiti, next 50 years hatutakuwa wengi wetu, ama 100 years si wote tutakuwa tumekufa. Ni watu wengine ndio watakuwa kwa hii msikiti, watu wengine ndio watakuwa wanaongea. Hiyo ndio reality. Kwa hivyo hao watu ambao tunashindana nao, angalia umri yao, walikuwa wanakuwa umri mrefu. Sisi umri yetu ni kidogo, lakini kuna mambo mengi iko ndani, tukifanya tutawashinda wale. Ndio maana nahnu khairu umma, sisi ndio umma bora. Nini tumepata bora yetu? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hatupati ubora kwa sababu sisi ya vile tunapovaa, tumesoma, tuko na technology, tuko na vitu vingi, tumediscover hii na hapana. Qalb, hii ni qalbi tu ndio inatufanya tukue bora. Na wakati ambao utasahau kushughulikia kalbi yako ndani ya Ramadhani, wallahi nje ya Ramadhani itakuwa ngumu. Nje ya Ramadhani itakuwa ngumu. Tukirudi katika maneno ya Ibn Rajab, anasema sasa katika hii shahru Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala yajudu Allahu bihi ala ibadi, Allah anawafanyia jud kama ukarimu vile, sema waja wangu mimi wacha ni wakirimu. Faman jada Allah yajudu biibadihi birrahmati wal maghfirati wal itqu minan nar. Kwanza anawapatia fadhila ya maghfira, ya rahma, na anawaepusha na moto. Ndani ya Ramadhani Allah amefungua hiyo mlango ya kuwakirimu waja wake. Sasa faman jada ala ibadillah jada Allahu alayhi. Na wewe ukiwa mkarimu kwa waja wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mkarimu kwako zaidi, bilfadli wal ata. Kwa fadla na ata atakupatia mambo mengi ambayo kwamba unamuomba na ile ambayo umuombi wakati ambao unakuwa mkarimu. Lakini mahalu shahid ambao nataka tusikize kwa makini, waman jamaa baina sadaqati wal qiyam, waman jamaa baina sadaqati wal qiyam fa innaha min mujibati aljanna. Yule ambaye anakusanya baina ya sadaqa na qiyam, ya kuamka, ya kusali, ya wakati ambao kwamba ya tahajjud, qiyamul layl, ni katika mambo ambayo inawajibisha mtu kuingia janna. Mchana umefunga, umelisha, umesaidia maskini, umefuturisha, alafu usiku uko katika qiyamul layl. Hizi ni vitu ambazo zinafanya mtu anaingia janna. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba tunafaa tuzingatie saa hii ni Lailatul Qadr. Ukitaka upate Lailatul Qadr, maandalizi yake yanaanza saa hii. Usingoje 10 na kwanza imeisha 12.
Tunaanza sasa 10 ya pili, mwisho mwisho ndio watu wanaanza kuambiana, jamaa, unajua kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri inaanza saa hii ibada yake. Kama unataka Allah kuwafikishe Lailatul Qadri, onyesha kwamba Allah, mimi nataka. Onyesha saa hizi. Anza kusali usiku saa hii, hata kama ni rakaa mbili. Amka usiku sali, hata kama ni rakaa mbili. Tarawih, amka kuja usali tarawih. Hata kama utakaa huko ukichoka, kaa chini kwa kiti, sali na imam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia, kwa sababu sharti ya tawfiq ni ijtihad. Wewe ukitaka kuwafikishwa lazima ujitahidi. Aya iko katika Suratul Ankabut, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Gani imetangulia, hidayah ama jihad? Jihad, lazima ujitahidi. Walladhina jahadu fina, baada ya kujitahidi lanahdiyannahum subulana. Allah anaona jitihadi yake, atakuongoza. Allah anaona kweli huyo anataka, nitampa. Hala wewe uonyeshi jitihadi yoyote, unakaa unangojea mpaka ifike 10 ya mwisho, ndio unashangaa siku ile Lailatul Qadr imefika, ghafla tu usingizi imepita na wewe. Siku hiyo ndio hata sahuri imekupita. Ndio watu wanaanza kuulizana, ilikuwa jana eh? Jana naona mvua mvua imenyesha kidogo rasha rasha, ilikuwa Lailatul Qadr ya nini? Sali zote, malizia. Oh, mimi natafuta tarehe hii, tarehe. Hapana, wewe sali zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kwa sababu umefanya maandalizi, na ni siku 10 peke yake. Angalia masahaba wanasema ni lau kanat Lailatul Qadri sana kulla, kama ingekuwa Lailatul Qadri inatafutwa kwa mwaka mzima, la bahathtu fi, ningetafuta hiyo mwaka mzima yote. Yani acha nisali hiyo usiku yote ya mwaka mzima, huenda nikapata hiyo siku moja ndio Lailatul Qadri niangukie nikapata fadhila yake. Kwa nini nawaambia inafaa kuanza saa hizi Lailatul Qadri maandalizi yake? Mimi nimejaribu kwa nafsi yangu, sijui nyinyi, nimejaribu. Nikitaka kufanya amali ya khair, lazima nifanye amali ya khair ingine kabla. Kwa mfano, nataka kusali fajr, nataka niamke hiyo siku nisali na jamaa. Siku hiyo nisipofanya adhkar, nisiposali isha na jamaa, nisipolala na adhkari yangu vizuri, nisiposoma hata sura mbili, ile sala inakuwa mzito kwangu, lakini sijui kwenu ni hivyo pia, inakuwa mzito sana. Ama wewe ukute isha haukusali na jamaa, isha umekuja kusali saa 5 huko saa 4. Qur'ani adhkara hukusoma yoyote, hata Suratul Mulk pia ukasahau hukusoma. Hiyo fajr itakuwa saa ngapi? 6 sio? Ama ukiamka ukikuja watu washa asalamu alaykum wa rahmatullah. Nini inahitajika? Lazima utangulize ibada huko nyuma. Ibada yote ambayo unataka kuifanya perfect lazima iwe na ibada nyingine nyuma yake. Hata hii sala ambayo tunasali, ndio maana kuna kablia, kuna baadia. Hii ni ya kukuprepare kwa hiyo ibada nyingine. Hii ibada ikiwa na upungufu, kuna baadia, unasali baadia kujazilia ile. Wewe unataka kuchukua tu hivi hivi, hauna preparation yoyote. Muslim lazima kuwe na hatua na khutba. Unajua narefusha hivi kwa sababu ni Jumapili, alafu mvua imesimama. Nisiendelee sana pia inshallah. Sawa. Kwa hivyo kitu ambayo ni muhimu zaidi, ibada itangulie ibada nyingine. Hata kwa jihad, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda jihad alikuwa anatanguliza ibada ya dua. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru fala tuwalluhumul adbar. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fadhkurullaha fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mkikutana na kundi katika vita, thubutuni na mumtaje Allah kwa wingi, kwa wingi. Kila kitu ukitaka Allah akusaidie, tanguliza ibada nyuma yake, itafanya ile ibada nyingine kuwa sahali. Na baada ya kwamba tumezungumzia ibada za wewe nafsi yako, ya ambayo ya nafsi inahusu kalbi, kusali tarawih, kufunga saumu yako, kusali qiyamul layl. Kuna ibada ambayo kwamba ni ya kufaa ndugu yako, ya kufutari, ya mambo ambayo kwamba ni ya kufurahishana. Ndani ya Ramadhani inafaa izidishwe, ifanywe kwa sana. Saizi tuko katika zama tofauti na lazima tuambiane. Hizi ni zama ambayo najua wakati ambao nilifika Madina, nilikwenda kusoma, nilipofika kulikuwa na kitu Ramadhani ile ilipita, nilikuwa huko. Ile Ramadhani ilikuwa ni ngumu sana. Mimi hata sijui kama kuna watu wanafuturu kwa nyumba. Mimi hata sijai futuru kwa chakula ya madrasa wala nini. Kwa nini? Ukitoka hii msikiti, so mfano umesali Haramu Nabawi, umetoka tu nje, kuna msikiti pale nje inaitwa Masjid Ali bin Abi Talib.
Ukitoka Masjid Ali bin Abi Talib kuna Masjid Bilal. Sasa anza haram ya Nabawi, msikiti ya Mtume, kuna mahali hapo hivyo ya watu kula chakula inapikwa 24 hours, utapata chakula yako, yani daily, hauwezi kukosa chakula. Sawa? Hiyo mahali iko kando. Sasa watu wanajua ile mlango inaingiliwa nayo, unaenda kula, unakula, ukishamaliza unaacha kila kitu iko. Sasa enda kwa msikiti za mtaani, ukifika mtaa yote tu unasali hivi pale kwa mlango iko tende, alafu ikifika wakati wa maghrib watu wanafuturu chakula yao vizuri sana, wametandikiwa nje wanakula, alafu wanaingia msikiti wanasali. Hizi chakula zinatoka mbinguni ama ni watu wanatoa pesa zao wananunua? Ni watu wanatoa pesa, sio? Mimi nilikuja Kenya sijaona, nikashangaa, vipi Kenya, mbona haifanyiki hizi vitu? Ni pesa ndo hatuna? Tuko nayo, lakini tunangojea wao wafanye. Waarabu watuletee mpaka tende, watuletee bana, hii dini ni yao, watujengee msikiti, watuletee tende, ya nini? Sisi wenyewe tunaweza tukafanya. Wallahi tuna hii msikiti ni kubwa na inaweza ikafuturisha Waislamu hapa. Mnaweza mkikaa tu chini vizuri mkapanga, watu wanaekewa pale nje na wanakula pilau vizuri na nyama siku 30. Wallahi inawezekana, na Allah amewapatia mali nyinyi, lakini ubakhili, bukhala kama ni mabakhili. Sasa hata ukuwe bakhili basi unyamaze, utasikia mtu ni bakhili alafu unaanza kuwatukana wale wa Saudi. Oh, hata wasaidii ndugu yao wa Palestine, kazi ni kujaza tu matumbo. Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini? Kwa hivyo wale watu wako na imani ile kulisha na watu wanagombania. Kwanza kwa hoteli ni kawaida pale kwa keshia kuona vita, yaani watasukumana, kila mtu anataka kulipa, wacha mimi nilipe, wacha mimi nilipe, wacha mimi nilipe. Watu wanajua fadhila, wanajua uzuri wa hii kitu, wanajua kuna maisha baada ya hapa. Sasa sisi bado kidogo tunafaa tuanze kukumbushwa, tuelezwe. Kuna watu wanashika watu, mashallah, mtu anafuturisha watu 6, watu 7, anaenda naye nyumbani, wanafanya khairat. Hawa watu wakishikana watu, inaweza ikafanyikia msikitini. Unajua ni ngumu sana kufuturisha mtu kwako, kwa sababu kuna vile unakosa amani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati masahaba walikuja kufuturu kwake, ikashuka aya ya kuwafundisha adabu, kaambia wala mustanisina lilhadith, msikae hapo mkaanza kupiga story baada ya mshakula mmefuturu kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa ukikuja msikiti, umeshakula huko chakula yako, umekaa nje, hakuna mtu anakuuliza. Saizi kuna mtu anaweza kuita, anakualika, mtakula pamoja, mkae. Mmeshafuturu, mmemaliza, mmeangalia news imeisha, mmeanza kuongea mambo ya siasa imeisha, mgeni haendi, ako hapo tu. Bado shehe haijaadhiniwa, lakini ashafuturu, amekaa. Mmeongea story yote, mmemaliza. Mmeongea mambo ya dini, mmemaliza. Mmeongea siasa, mmemaliza. Mmeongea mpira, mmemaliza. Bado wako hapo. Wewe huwezi ukamwambia amka bana, enda zako. Huyu ni mtu amekuja kufuturu. Huwezi. Kwa hivyo kuna uzito. Ndio maana wale Waarabu wanarahisisha mambo. Iftar iko kwa msikiti, nyumba ya Allah. Hakuna mtu atakuuliza, kaa hapo nje, kula umemaliza. Kaa hapo, fanya adhkari yako kutoka usiku mpaka asubuhi. Nani anakuuliza? Soma Qur'an, enda nje, tembea, kaa nje, fanya mambo yako. Lakini ndugu zangu Waislamu, jambo la kukaa na kufikiria Uislamu hainihusu mimi kwa hii ajira, hiyo ni mambo ya zamani. Wala tusahau. Hiyo ni mambo ya zamani kabisa. Hiyo ni mambo zile zilikuwa zinafanywa na mababu na mababu. Sasa hata mimi nimeongea na kina Saidu, nimeongea naye na Sheikh Yusuf. Yusuf amekuja. Nimeongea hii ni mambo ya zamani. Imagine ndani ya Rongai hakuna da'wa na Waislamu mko. Si ati hakuna walimu, walimu wako, si huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu, huyu anachukua hii mambo ya muhadhara. Ako wapi Yusuf? Sheikh Yusuf yuko ako here? Sikuoni yuko hapa, angalia Sheikh. Kila Sheikh Sidri na Elias wako hapa. Kwa hivyo kwa nini dawa hakuna? Mko na majibu? Hebu niambieni kwa nini dawa hakuna Rongai? Kila mtu ashajua Uislamu, sio? Hawataki tu kusilimu. Ama si masul? Allah hawezi kutuuliza kuhusu hao watu kwa nini hawakuja kuswali kwa msikiti. Hatutaulizwa, sio? Haituhusu hii. Wacha masheikh wa town wakuja wafanye dawa, sio? Abadan. Nakumbuka mimi kabla ya msikiti ijengwe zamani, mlinunua vyombo.
Sio, mlinunua vyombo, mko na vyombo ya dawa, mko na kila kitu. Sema tu ni wavivu, mabakhili na hamna bidii. Hiyo tu, mimi siwezi nikawa sina udhuru mwingine, na nawaambia ukweli. Nyinyi ni wavivu wallahi, wavivu sana tena. Hata darasa mmeanza Ramadhani, sio? Inshallah, wallahi ni msiba, si kitu ya kucheka wallahi, ni msiba, ni msiba mkubwa. Kwa hivyo inshallah tujitahidi sana kuhakikisha tunanufaisha wengine. Wewe ukishanufaika nafsi yako umepata manufaa, hakikisha hii manufaa inafika kwa mwingine, kuanzia kwa chakula mpaka kwa imani. Umeanza kumpatia chakula, umeanza kumlisha, anza kumwambia unajua Allah ndo Mungu wako, Mtume Muhammad ndo mtume wako. Pole pole tu, pole pole, ni masuli yako Sheikh, utaulizwa hizi vitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaweka kwamba atauliza wale waliokosea peke yake. Imagine wa kweli wanaulizwa, wala yasalanna Allahu sadiqina bisidqihim. Hebu niambie, kama mkweli anaulizwa kuhusu ukweli wake, muongo hali yake vipi? Mkweli Rasulullah anasimamishwa, anaambiwa wewe ni mkweli, wewe ni sadiqul amin, lakini tuambie risala ulifikisha vipi? Watu wa Taif walipata ujumbe? Watu wa Maka uliwafikishia? Watu wale wengine wale, wewe ni mtume, mimi na wewe hali yetu vipi? Ni ngumu sana wallahi, ni ngumu sana. Kwa hivyo jambo la kunufaisha watu ndani ya Ramadhan ni katika mambo ambayo inakuwajibishia wewe janna, na ni juu yako wewe kuangalia khairi zaidi. Msikue Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, aajaztum an takuna mithla ajuzi bani Israil, ambaye nyinyi mmeshindwa hata kuwa kama ule kinyanya mzee wa Bani Israil. Masahaba wakashtuka, nyanya mzee, nyanya mzee yupi? Kaambia Rasulullah, unasema unaongelelea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuambia habari ya mama mzee ambaye alikuwa wakati wa Musa alayhi salam. Huyo mama mzee wakati wa Musa, Yusuf alikuwa ametangulia, walaqad jaakum Yusufu min qabli, sio bilbayinat. Sasa Yusuf alimtangulia ya Musa, kafariki. Yusuf alikuwa ameweka ahadi na wale maulama wa Bani Israil na akaandika wasia, akasema mwili yangu mimi isizikwe ndani ya Misri, na Allah akiwajalia isizikwe ndani ya Misri, akiwajalia kuondoka munichukue, kwa sababu wakati huo alikuwa Misri Yusuf, sio munichukue, muondoe mwili yangu mrudishe mahali ambapo tulikuwa tunaishi Kanaani. Sasa Yusuf akafa, wasia ijatekelezwa kwa sababu hakuna watu wanaondoka. Bani Israil bado wanaishi Misri. Akazikwa, watu wanaishi Misri. Kaburi yake ikasahaulika, watu bado wanaishi Misri. Wasia ya Yusuf bado iko, ni nabii amesema, mimi msinizike Misri, mwili yangu irudishwe. Amekuja Musa alayhi salam, amemshinda Bani Israil, ameshinda wale nani Qibti, amepewa ruhusa na ambao wewe na endeni wewe na Bani Israil, tumewaacha kabla Firauna wafuate, si nimewaacha mwende. Haya, wanaenda, wakitoka nje ya mji, wakipita huku wanapotea, wanarudi tena wanajikuta ndani ya Misri. Si ndo njia ya kutoka? Wanafuata hiyo njia, wakikata kona tu hivi wako ndani ya Misri tena. Wamezunguka hivyo, wamezunguka, wamezunguka mpaka Musa akawauliza wale ahbar, wale wa Bani Israeli kabla, mbona nini inafanyika? Kuna kitu gani tumesahau Misri ambao Allah hataki tutoke mpaka turudie? Hebu tuambieni. Wakakaa wakasoma zile vitabu, wakaangalia, wakasema ni Yusuf ndo tumemsahau, na hatuwezi tukatoka hapa mpaka tutoke na Yusuf, na kila saa tutakuwa tunazunguka, tutarudi hapa tu. Sasa Yusuf ako wapi? Tuende tuzike kaburi yake iko wapi? Tuende tuchimbe tumchukue. Wakasema kaburi yake ilikuwanga mtaa fulani, kwa mfano sema iko Rongai, mkienda huko upande wa Rongai mtapata mfano. Sasa Rongai ni kubwa, kuna makaburi huku huku huku, wanauliza gani ni wapi? Sema ulizeni mtu mzee mwenye alikuwa huko, huyo atawaelezea. Wameenda huko wamepata mzee ni mmoja tu, mama mzee wa kitambo mwenye anajua kaburi ya Yusuf ni mmoja peke yake. Amekuja amefuatwa na Musa alayhi salam, anamwambia unajua mahali nini kaburi ya Yusuf iko? Akamwambia ndio, najua vizuri sana, tena nakumbuka ile mahali alikuwa amezikiwa. Akamwambia niambie basi iko wapi?
Akaambia siwezi kukuambia mpaka unipatie mimi maombi yangu, kitu naomba, kitu mimi nataka nipatie. Mimi ukinipatia kitu mimi nataka, mimi nitakupatia kitu wewe unataka. Sio unataka Yusuf, ndio. Na mimi pia nataka kitu, inabidi uniambie. Unipatie na mimi nitakupatia. Kaambia ni nini? Huyu ni nabii. Anamuuliza mama, ni nini hiyo kitu? Unataka nini? Akaambia murafaqatuka fil janna. Naambia mimi nataka kuwa na wewe janna. Wapi? Janna. Nani? Musa alayhi salam. Huu ni ulul azmi min ar-rusul. Wa kallama Allahu Musa taklima, mwenye ameongeleshwa na Allah. Umama hajali, anamwambia mimi nataka murafaqatuka fil janna. Hiyo ukinipea na waonyesha sahihi mahali kwa nini kaburi ya Yusuf iko. Musa fataraddad, alianza kufikiria mara mbili. Umama mbona naomba kitu kubwa? Si angesema tu kitu kidogo mimi ningempea. Fil janna. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala anampatia wahi nabii wake, anaambia atiha sukla, mwambie amepata majibu yake. So Muislamu lazima ufikirie mbali, wacha kufikiria hapa tu, lazima ufikirie kitu kubwa. Msikuwe madhaifu sana mpaka mnashindwa na huyo mama. Huyo mama anajua kuna janna, kuna nabii na ana wafuasi wanaweza wakamfuata. Alafu sisi tuko na hiyo chance, tuko na chance ya kulisha maskini wangapi? Wengi sana, tuingie janna. Tuko na chance ya kufungua madaris ngapi? Tuingie janna. Tuko na chance ya kuweka vitabu hapa hivi watu kwa ngapi? Dawa watu wasilimu ngapi? Hizi ni chance. Lakini hatufikirii huko, tunafikiria tu hapa, akili yako iko hapo. Unaona kama ukifanya hivyo utakuwa maskini ya mwisho. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shetani anakuambia bwana, ukitoa hivi wewe kwisha. Hii ndio savings yako, mara mwisho maasalam. Lakini sasa hii Ramadhani wamefungwa, shetani hakuna. Kwa hivyo ni nini? Nafsi. Ng'ang'ana, pigana na nafsi yako. Wacha kungojea tu mpaka watu wakuje. Saa zingine wewe tafuta watu. Wewe uko na mali, Allah mfuate mtu. Mwambie nakupa. Unajua imetokea katika salaf, mmoja katika salafu saleh, ammi yake mtoto Ibn Amma amekuja kumfuata akamwomba. Anamwomba ammi yake, babake mdogo. Anaambia baba, bana, niko na matatizo kidogo nyumbani na familia,